Tunisia kwa ajili ya pre-season, tuambie namna ambavyo umeipokea safari hii.
Nimepokea vizuri, kwa hiyo acha tukajiandae.
Na namna ambavyo kikosi kipo, kocha mpya, benchi jipya limebadilika, unadhani hiki ni kipindi sahihi kwa Feisal kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya?
Ndio maana kitu pre-season, kwa hiyo tutajiandaa vizuri ili tufanye vizuri uwanjani.
Feisal Salum, maandalizi yako na utayari wako kwa kuikabili ligi kuu ya NBC baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, utayari wako?
Utayari wangu uko vizuri, ndio maana naenda kujiandaa Tunisia.
Feisal Salum, watu wanafikiri labda Feisal Salum baada ya kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans anaweza akapata anguko asiwe kwenye ubora ule ambao tumezoea kumfahamu. Wewe kama mchezaji unazungumza nini?
Mimi ni mchezaji, au sio? Kwa hiyo acha nikajiandae alafu waone kwamba sitoka katika ubora wangu au nitakuwa katika ubora wangu. Kwa hiyo acha tumwachie Mungu.
Fei, tulizungumzia hili hapa wakati tuko mazoezini, mazoezi ya mwalimu uliyaonaje kwanza?
Mazoezi ya mwalimu mazuri, mazoezi ya mwalimu mazuri na ndio maana tunaenda pre-season Tunisia ili tukajiandae vizuri.
Fiti vipi tutarajie?
Utajiandaa ufiti.
Mtakaporejea Tanzania, mechi ya kwanza ni Ngao ya Jamii dhidi ya klabu ya zamani Young Africans. Mapokeo yakoje mara baada ya mabadiliko ya ratiba hiyo?
Sio Yanga tu, timu yote ndio tunayopanga nao tutacheza nao na tutaipambania klabu ili tufanye vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kutakuwa na ugumu kucheza na Young Africans?
Hakutakuwa na ugumu wowote. Kutakuwa na ugumu wowote, acha tupambane.
Jana nilikutumia kicha fulani hivi ukanifanyia hivi doze doze wakati uko naingia mazoezini. Vipi? Ulikuwa unamaanisha nini ile?
Wacha tuone, wacha tuone. Wacha tuone itakuwaje.
Wacha tuone itakuwaje. Basi mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.